4R zimefanya nini?
Zimesiginwa Mbeya.
Mesiginwa Mbeya.
Hataki.
Yaani hapa mambo yote yamesimama huku
Na jana na jana kama unavyosema, jana tume make headlines katika vyombo vikubwa duniani
kabisa.
Kwa mambo yetu.
Tanzania.
Sio tena kwenye mambo yenye tija.
Tanzania. Sio kwenye mambo yenye tija.
Kwamba labda tumepokea bilioni 200 tuweze kukarabati hospitali zetu za mikoa.
Na huko anasema kwamba tumekamata wapinzani, viongozi wa wapinzani.
Yani tumeshine.
Sio Benki ya Dunia imetoa dola bilioni 3 kukarabati hospitali za mkoa ama vyumba vya kujifungulia. Yani tunatangazwa huko sisi karne hii tunahangaika na wapinzani.
Wakati upinzani uko kwa mujibu wa sheria. Na toka mwaka 2000, toka mwaka 1992 tuliukubali upinzani.
Alafu naambiwa huko Al Jazeera wanasema wamekamata watu zaidi ya wafuasi 5,500 wa Chadema wamekamatwa.
Umeona?
Bwana.
Utajuta.
Asimewapa wenyewe nafasi.
Al Jazeera, jana hiyo Al Jazeera, Tanzania clamps down on opposition rally, arrests leaders.
Al Jazeera hao. Bwana. Wewe bwana wewe.
Former presidential candidate Tundu Lissu and at least 500 youth supporters among those detained.
Wewe bwana wewe. Nani hao? Wameandika
Al Jazeera,
Al Jazeera hao.
Al Jazeera.
police in Tanzania have detained opposition leaders and rounded up several hundred supporters as they halted a planned rally.
Wewe bwana wewe. Tafadhali. Aya.
Mambo yanakwenda mengi tu.
Wanakwenda ya ovyo.
Afu ya ovyo.
Hebu angalia sasa namna hii. Namna hii.
La kuvunda hilo baba.
Namna hii wakubwa kule duniani si wanamwangalia Mheshimiwa Rais huku sasa.
Wanamwangalia Mheshimiwa Rais ile. Mbona Mheshimiwa Rais huyu?
Kumbe mtu mmoja tu au wawili ndio wameenda wameshawishi haya mambo leo hii nini? Ndio maana gazeti la leo nimelipenda, gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limefanua, limesema hapa,
Limefafanua. Limefafanua. Limefafanua vizuri.
Imegonga moja kwa moja.
limesema aliyeshauri kukamatwa kwa vigogo Chadema lawamani
Ni kweli.
Nani?
ni kama amewapa kiki katika mkutano ambao jamii wala haikuwa ikijua kinachoendelea.
Sasa nani?
Sahihi kabisa.
Juzi Jumapili ACT vijana wamekutana, jamii imejua, sisi tunaona picha tu. ACT vijana walikuwa wanaadhimisha siku yao ya vijana.
Na
Jumamosi tumeona picha za vijana, sio sisi kule Zanzibar, ni picha tu.
ni kwa mujibu wa sheria ama
Lakini hili sasa ambalo la vijana wa Chadema tumeona mtiti.
nani kashauri?
Nani kashauri?
Kwa sababu Mheshimiwa Rais kashasafiri huko kwenye makongamano, vikao na nini, wanamwamini huko, wanampa mafungu ya hela makubwa makubwa kwa sababu ya 4R hizi, na wanaamini kabisa huyu ndio rais wa kwanza mwanamke kwenye hili taifa, na kama mama atahakikisha kila mtu anacheza ngoma kwenye eneo lake bila kumkanyaga mwenzie.
Hizi ya 4R. Ndio. We bwana wewe.
Alienda kuizima hii ngoma.
Ngoma nani? Tena kaizima ngoma ya mama.
Kwa sisi kumjua.
Nani aloenda kuizima? Sisi ndo tunamtaka.
Zima ngoma, zima ngoma, hamna hapa mkesha.
Zima ngoma.
Unazima ngoma kwa amri ya nani?
Ya nani?
Bwana.
Lazima tujue. Kusema kweli lazima tujue, tukae.
Yaani polisi wanatamba tumekamata na wafuasi 500. Bwana.
Wamesema hivyo.
Si ndio hiyo, si ndio taarifa?
Walisema kumbe taarifa walisema wenyewe.
Si kumbe hiyo sio Al Jazeera wameandika. Al Jazeera hawa.
Na Eliezer wamemnukuu polisi mwenyewe, kamanda wa polisi.
Wamemnukuu polisi wenyewe. Haya bwana. Kusema kweli hili
Hili bana, hili limetustua.
Tunawaachia wao.
limetushtua.
Na hili limetustua kwa sababu tushavuka huko.
Tulishavuka huko.
Shafuka.
Wao wamestuka.
Yaani tushavuka huko.
Tuka.
Mambo gani tena?
Kuna tunajadili mambo ya maendeleo hapa, tunajadili mambo ya SGR, tunajadili mambo tunakwenda huku.
Yaani hapa juzi hapa sema kwamba tuna huyu mtoto sisi mimi na Hando, si yeye ndo alinitumia, si mimi nilimtumia.
Leo tumerudi tena, tumerudi upya.
Tumeona wale waliomkamata yule binti yetu mwenye albinism yule.
Ndio.
Umeona? Wakamkatakata, wakamuua na nini, wamepandisha mahakamani, watuhumiwa wale
Wale watuhumiwa
Watumiwa.
wamepandishwa mahakamani, picha zimepigwa pale, wameonekana wako mahakamani, wanaingia kwenye karandinga. Tukaambia afadhali.
Afadhali. Tukasema sasa tunawasubiri wale wa afande.
Tunashukuru.
wale.
Wale walioagizwa na afande.
Ghafla mnatuletea picha ya kuwakamata kina Mbowe.
Ghafla
Hapana.
Tu pale hajaondoka.
Hapana.
pale kwanza kwa
Hapana.
Ni vipaumbele tu vimeshift.
vipaumbele, kwa sababu tumeona issue hii imetokea ni nzito.
Vimeshift kidogo.
Bado tuko na swala la hatujamaliza.
Sio kama tumemaliza. Na kudhibitisha hilo Bwana Zembwela kukutoa hofu, na ndio maana sisi wiki hii tumededicate kwenye ukatili.
Ndio.
Ndio maana tuna Sabrina hapa.
Wiki yote tu. Wiki nzima.
Na leo kama Sabrina akiweza kumaliza mapema, tutakuwa na mtaalamu mwingine ataongelea alipoishia Sabrina. Kwa hiyo bwana Zembwela, usiwe na shaka. Sisi bado tuko pale pale. Ukatili tunapinga na tunataka tuone kabisa wale watuhumiwa 6 sijui mpaka 7 ambao wale ukatili ule wamefikishwa kwenye vyombo vya mahakamani, wafunguliwa mashtaka.
Wanafikishwa kwa vyombo vya sheria mahakamani, kama ulivyoona unaosema nani, kama ulivyoona vile hilo tuone kipaumbele.
Au hilo lipo Zembwela. Ni kwamba tu kipaumbele hiki kimejitokeza. Kwa hiyo tunadili nacho kwanza.
Kurasa za magazeti.